Kumsoma Yesu na mitume 12,
You are ready to study Jesus and 12 apostles,
lakini hauko tayari kuishi kama Yesu na mitume 12.
but you are not prepared to live like Jesus and 12 apostles.
Oh, Wamedondosha.
I've dropped this.
Nasema uko tayari kusoma Elia na Elisha,
You are prepared to study about Elijah and Elisha,
lakini hauko tayari kuishi kama Elia na Elisha.
but you are not prepared to live like Elisha and Elijah.
Uko tayari kusoma habari ya wana wa manabii,
You are prepared to study about the sons of the prophets,
lakini hauko tayari kuishi kama wana wa manabii,
but you are not prepared to live like the sons of the prophet.
kwa sababu tunasoma kama historia.
So we read the Bible as history.
Hebu nikwambie jambo.
Let me tell you something.
Biblia inatuambia kwa habari ya mwana mmoja wa nabii.
The Bible is telling us about one son of the prophet.
Nisikilize, hatari ya kutokujua nafasi ya mtumishi wa Mungu.
Listen, the danger of not knowing the position of the minister of God.
Huyu alikuwa ni mtumishi wa Elisha.
This was the servant of Elisha.
Maandiko yanasema
The Bible saying
walikuwa wanatembea kila siku.
they were walking every day, every day.
Kila siku. Huduma, wanabeba mabegi wanaenda.
They are going to minister, carrying the bags of Elisha.
Kaa, wewe sikuwa unafikiri kwamba unajua nafasi ya kuhani. Ngoja nikwambie leo.
And so you thought you know the position of the priest.
Kila siku wanaenda kwenye huduma.
Every day they are going to the ministry.
Sijui wanaenda wapi, na wao wanaenda.
I don't know they are going, but they are going.
Kama ambavyo tumeita ibada leo na wao umekuja.
As you have called the ministry, so you have come.
Lakini hakuwa na maarifa ni mtu gani aliye naye mbele.
But did not have understanding what the man of man was with him.
Maandiko yanasema huyu jamaa alikuwa maskini na ana madeni na yupo karibu na mtumishi wa Mungu mwenye neno kubwa la kubadilisha hatima yake.
The Bible says this man was the poorest, and he had debts, and he was close to the minister of God, with a great word to change the life of people.
Maandiko yanasema nini?
The Bible says,
Miaka ikaenda, jamaa anaendelea kuwa na madeni na yuko kanisani.
so years went by. This man continued to collect debts.
Yuko karibu na upako mkubwa unaoweza kubadilisha hatima.
He is in the church. He is close to greater.
Ninataka niambie RGCM hivi, upako ulio kwenye madhabahu hii unaweza kukufanya chochote utakachotaka uwe, lakini ikiwa utajua nini kipo kwenye madhabahu.
The anointing in this altar can make you anything you want to be. But only if you know what is in the altar.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana manabii
So one woman, the wife of the sons of the prophets,
alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
cried to Elisha and said, your servant, my husband, has died.
nawe wajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
And you know that your servant feared God.
Yaani sisi tukikuangalia namna hii tunaona unavyomcha Mungu, kanisani unakuja, kiti cha mbele unakaa.
When we look at you, we see that the way you are fearing God, you come to church, you sit in the front seat.
Anasema alikuwa mcha Bwana na aliyemwia alikuwa mcha Bwana
He says, it was God fearing. It was God fearing.
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
And the person who owed him was come to take my children to become slaves.
Picha inayoonekana hapa ni picha ya mtu ambaye alikuwa karibu na mtumishi wa Mungu,
So this is the image of a person who was close to the minister of God,
lakini hakujua nafasi ya mtumishi wa Mungu kwenye maisha yake.
but did not know the position of the servant of God in his life.
He was a son of prophet.
Huyu alikuwa ni mwana wa nabii.
Na ile nafasi aliyokuwa nayo ilikuwa inaweza kumfanya chochote,
And the position he had could make him anything.
lakini hakujua nafasi ya nabii kwenye maisha yake.
But did not know the position of the prophet in his life.
Maandiko yanasema alienda akakopa
The Bible says he went to lend money, to take a loan
kwa kitu ambacho yamkini asingekopa kama angejua nafasi ya nabii.
for something that he could not take a loan if.
Akakopa na akawa ndani ya kanisa karibu na watu wa Mungu na madeni, na hatuoni nabii akishughulikia madeni yake,
So he took a loan and he was in the church across the people of God with the debts. And you don't see the prophet dealing with the debts.
akabaki vile vile.
He remained the same.
Mbaya zaidi akafa hadi kwenye deni lake,
Worse, he died in his debts.
akafa.
So he died.
Alipokufa kimbembe kikaanzia hapo, shida ikaanzia hapo.
When he died, now the commotion started. The problem started from there.
Waliodai wakasema, mmetusumbua sana, tunataka watoto wako, tunaenda kuwatoa, tunawauza watoto wako tulipe madeni.
Those people owed him said, we have tortured us a lot. So we take your children. We are taking your children to slavery. We sell your children as slaves to pay the debts.
Panaonekana mama aliyejua nafasi ya mtu wa Mungu.
So, like a person who does not know the position of the minister of God, this prophet every day is walking with the Son of God.
Huyu nabii kila siku anatembea na mtu wa Mungu, kila mahali wanaenda, ibada zote anakuwepo, miujiza yote inayotendeka anaona, lakini alikuwa hajajua nafasi ya mtu wa Mungu.
They go everywhere together. All the services are there. All the miracles performed, he could see. But he did not know the position of the minister of God.
Kwa hiyo alibaki na umaskini wake.
So he remained with his poverty.
Hebu mnisikilize Tanzania, nisikilize RGCM.
Listen, Tanzania. Listen, RGCM.
Kuna watu wengi ninyi ni maskini, maisha yenu hayajabadilika kwa sababu hamjajua nafasi za watumishi wa Mungu, hasa wale mliowadhibitisha.
There are many people. You are poor. Your life has not changed because you don't know the position of the ministers of God, especially those who have confirmed.
Siongelei tu kila No. Biblia inasema msiziamini kila roho.
The Bible says, Don't trust every spirit, but test them.
bali zipimeni, zijaribuni, mjue kama zimetokana na Mungu au la.
Test them to know if they come from God or not.
Ndio maana mimi sinaga shida na watu wanaonidoubt.
That's why I don't have a problem with people who doubt me.
Yaani mtu anayenikataa mimi sina shida naye.
A person who deny me, I have no problem.
Yaani ana haki ya kunikataa huku anafanya uchunguzi wake.
He has the right to deny me as they continue to investigation.
Lakini utakuwa mpumbavu sana unanikataa huku hauna uchunguzi.
But you shall be a fool to deny me while you don't make any investigation.
Biblia inampa mtu haki ya kuzijaribu,
The Bible has given a person a right to test, to know if the spirit comes from God or not, to get out of tribulations.
kujua kama zinatokana na Mungu au la. Kwa ili andiko uliloliona, maana kuna uhusiano mkubwa wa kutokumjua kuhani na kuwa maskini.
By this scripture, there is great relationship for not knowing the preacher man and being a poor.
Huyu jamaa ndiye alikuwa anambebea Elisha begi,
This man was carrying the bag of Elisha, but he died very poor.
lakini alikufa maskini. Ndiye alikuwa anafanya kazi za kanisa,
He's the one who worked in the church, but he died poor because he did not know the person with whom he stood.
lakini alikufa maskini kwa sababu hakujua mtu aliyesimamishiwa mbele yake. Maandiko yanatuonyesha kitu cha ajabu sana.
The Bible is showing us something very strange.
Yule mama akasema hapana, mimi namrudia huyu mtu wa Mungu.
That woman said, no, I go to the man of God.
Mtu wa Mungu, wewe unajua mume wangu alikuwa mwaminifu.
Do you know the man of God? My husband was faithful.
Lakini mzee, sijui kama una taarifa, alikuwa na madeni.
But I don't know if you know that my husband had debts.
Anasema sasa waliokuwa wanamdai wamekuja, wanataka wachukue watoto, sijui unanisaidieje?
He said, now the people, they've come, they want to take my children. I don't know how you can help me.
Mtu wa Mungu akamuuliza, wewe una nini nyumbani kwako?
The man of God asked, what do you have at home?
Hivi hichi anachokifanya huyu mama, huyu aliyekuwa karibu na mtumishi wa Mungu alikuwa hawezi kufanya?
This what this woman is doing. The person who's close to God, could he not do that?
Aliyekuwa karibu na mtumishi wa Mungu alikuwa hawezi kufanya?
The one who's close to the minister of God, could he do that?
Alikuwa anaweza, lakini hakujua nafasi ya Mungu kuinua watu na kusimamisha watu.
He could do that. But he did not know the position of God raising men and establishing men.
Nisikilizeni Tanzania, nisikilizeni watoto wa Mungu.
Listen, Tanzania. Listen, the children of God.
Nataka hii kanuni usiku wa leo ikabadilishe maisha ya mtu hapa.
I want this principle this night to transform the life of somebody here.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Anaambia una nini nyumbani?
He said, what do you have at home?
Akasema sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta.
She said, I have nothing except a small bottle of oil.
Akamwambia nenda nyumbani, jifungie wewe na watoto wako.
He said, go home, lock yourself inside my children.
My God, hicho ndicho unatakiwa kusikia.
This is what you're supposed to hear.
Sio nenda tu kafanye kazi.
Not go and work.
Anasema nenda nyumbani, jifungie wewe na watoto wako, agiza mabeseni na vitu vyote unavyoweza, alafu tumia yale mafuta ulionayo, anza kuyamimina, yamimine mpaka vyombo vyote vijae.
He said, go home, lock yourself in, and take all the utensils and use that small bottle of oil and start pouring out. Pour it out until all the utensils were full.
Alafu yale vyombo vikijaa yatakatika, yale yatakayopatikana kauze,
Then, and when it's full, the flow will stop, and the oil will get, sell them, and you pay the debts, pay for your children, and above all, other, use it with your children.
lipia watoto wako, lakini zaidi ya yote mengine tumia wewe na uzao wako. Come on.
Come on.
Huyu mama akaondoka akaenda nyumbani.
This woman left, went home.
Hii sio imani ya kawaida.
This is not the usual faith.
Kwanza anatingisha chupa ya mafuta hivi, anaona mbona ni ya kawaida.
Whereas she shook the bottle. He says it's no more.
Wewe unahitaji neno moja kwenye hiyo biashara yako, haijalishi ni dogo kiasi gani, na hilo neno usitegemee Yesu atalileta.
You need one word in your business, regardless how small it is. And that word, Jesus won't bring it.
Tegemea watu waliosimamishwa madhabahuni watamke juu yako.
Except the people on the altar to speak for you.
Mashakatarabaka. Listen, when a priest releases a word,
Unajua kuhani anapotamka neno ni kama mbegu katika kiroho.
it is like a seal in the spirit. A seal, muhuri.
Ni muhuri katika roho.
Ana aliomba miaka mingi, lakini alingoja neno moja tu la kuhani: nenda nyumbani mwako na Bwana akupe haja ya moyo wako.
Hannah prayed for a long time, but he waited for only one word from the priest. Go home and God give you the desire of your heart.
Siku Ana alipolipokea ile neno, alienda akawa na uzao, alienda akafanikiwa.
The day when Hannah received that word, she went and have children. He went and succeeded.
Kuna mtu anatakiwa nisikilize hapa na uchumi wake ubadilike.
Someone want to hear from me now, and your economy will change.
Kuna mtu anatakiwa nisikilize hapa na uzao wake ubadilike.
Someone to hear this, and your children will be changed.
Maana Yesu amenituma, Yesu amenisimamisha, Yesu ameniweka hapa nitamke juu ya maisha yako, nitamke juu ya uzao wako.
Because Jesus has sent me. Jesus established me. Jesus brought me here to speak for your life, to speak about your children.
Aibo shantarabaka.
Usije ukawa kama mwana wa nabii.
Don't be like the son of the prophet.
Ni kanuni ndogo sana ilimshinda huyu jamaa,
It's a very small principle this man failed to observe.
na akawa maskini na akafa.
And he became very poor. And he died in poverty.
Kuna uhusiano mkubwa.
There is a great relationship.
Kuna uhusiano mkubwa wa washirika wako na umaskini
There is a great relationship between your members of the church and poverty.
kama hawatajua umeitwa na nani, kama hawatajua wito ulionao, kama hawatajua kitu cha kufanya.
If they don't know who called you, if they don't know your call, if they don't know what to do.
Tuna makanisa na watoto wa Mungu ambao ni wapendwa waaminifu.
We have churches and the children of God who are faithful.
Ai, my God, hivyo watu wanajua ninachofundisha, na maanisha ninachofundisha.
Mungu wangu, do they know what I'm teaching? I mean what I teach.
Kuna watu niliwaambia nenda na kesho utapigiwa simu
Some people, I told them, go, tomorrow shall receive a call from the White House.
kutoka Ikulu, na wakaenda wakapigiwa kama nilivyosema.
And they went, they were called just as they said.
Sio kwa oh my God. Elisha akamwambia yule mwanamke, nenda kamuulize nimuombee nini kwa Bwana.
Elisha told the woman, ask him, what shall I pray for the Lord?
Hata neno kutoka kwa mfalme ninaweza nikalitamka hilo neno na likampata.
And the word from the king. I can speak a word and that will come to him.
Si kama watu wanaelewa kitu nasema.
Do you understand what I'm talking about?
Wewe unafikiri kwa nini Elisha anasema namna hiyo?
Why do you think Elisha is saying like this?
Anajua mamlaka na nafasi Mungu aliyomweka, hasa akisimama kwenye madhabahu.
He knows authority and position God has put, especially when he stands on the altar.
Anasema mwambie, mwambie huyo mwanamke asiye na uzao.
He said, tell the woman, tell that woman, she has a children, not have a woman have children.
Alikuwa hana uzao huyu mama, lakini kila siku akimuona Elisha anapita, anasema jamani, njoo ule.
But every day, when he sees Elisha passing by, he said, guys, come and eat.
Anakula, anakula.
He eats. He eats.
Akasumbua moyo wa kuhani kwamba huyu mama anataka nini huyu?
So that troubled the heart of the priest. What does the woman want?
Kwa nini kila siku anawahi kanisani?
Why every day come to church?
Huyu mama anataka nini huyu?
What does she want to the man?
Kwa nini kila siku anaomba namna hii?
Why every day is coming to you?
Huyu binti anataka nini huyu?
What does he want, this lady?
Kwa nini kwenye michango ya kanisa hayuko mbali?
Why is giving the offering?
Huyu mama anataka nini?
What this woman need?
Kwa nini kwenye ibada za mentorship wakosi?
Why does not miss the mentorship?
Akasumbua moyo wa kuhani,
It's troubling the spirit of the person. He disturbed it.
akausumbua. Akasema kamuite, muulize huyo Mshunami nimuombee nini?
He says, call her and ask that person, what shall I pray for?
Hata akitaka neno kutoka kwa mfalme ninaweza kumwombea.
Even if he wants a word from the king, I can.
Ai, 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 ai.
Hey, where do you want to go?
Unataka kwenda wapi? Unataka kupata nini?
What do you want to get?
Unataka kwenda wapi?
Where do you want to go?
Bwana ameniambia njia pekee ya kuvunja umaskini ndani ya kanisa.
God said the only way to break poverty in the church.
Kuna watu wameokoka lakini maskini, ni kwa sababu hawajajua nafasi, nafasi ya kuhani, nafasi ya watumishi wa Mungu.
Some people are born again, but they are poor because they don't know the position. The position of the priest, the position of the minister of God.
Kuna uhusiano mkubwa wa hicho unachokitaka
There is a great relationship between what you want and the position of the priest, and to understand the position of the ministers of God.
na nafasi ya kuhani, na kutambua nafasi ya watumishi wa Mungu. Anasema mwambie, nimuombeni.
He said, tell, what shall I pray for her?
Akasema bwana wangu huyu ana uzao.
He said, my Lord, this one does not have children.
Babu, mume wake kashakuwa babu na yeye kashakuwa bibi, kwa hiyo haiwezekani.
The husband is old and she is also advanced of age, so it's not possible.
Akamwambia mwambie, hey, mwambie amenisumbua.
He said, tell her, tell her. He has disturbed me.
Nilikuwa napita akanitengea chakula, akaona haitoshi, akajenga na kakibanda.
I was just passing, he made food for me. He said, not enough. He prepared a room for me.
Leo kuna watu hawajali hata wachungaji wao, hawaangalii hata wachungaji wao.
Some people don't mind their pastors. They look at the pastors at all.
Tena wengine wana hasira na wachungaji wao, wana visasi na wachungaji wao, alafu wanafikiri watabarikiwa.
Some, they have anger against their pastors. They have vengeance upon the pastors. Then they think they'll be blessed.
Utatembea kwenye laana ya umaskini kama hutajua agano na nafasi ya kuhani aliyesimamishwa mbele yako.
You will walk with the case of poverty if you don't know the covenant and position of a priest established before you.
Anasema mwambie huyo Mshunami mwakani majira kama haya atakuwa na uzao.
He said, tell the woman, that Shunammite woman, this time next year, she will have children.
Mshunami aliposikia akamwambia, bwana wangu usiniambie.
When the Shunammite woman heard that, he said, my Lord, don't.
Unajua, sikiliza, huyu mama alikuwa siku zote ana imagination na huyu mtu wa Mungu, lakini alikuwa hajajua nafasi.
You don't listen. This woman is domination about this man of God, but did not know the position.
Aya bakatakata, alikuwa hajajua nafasi ya mtu wa Mungu.
Amen. She don't know the position of the man of God.
Ndio maana unasikia anasema ninakuamini yote unaosemaga, lakini hichi cha mwakani kuwa na uzao,
That's what she said. I trust you in what you're saying. But this of next year, this having a children, no pay, no please, no please.
hiyo hapana.
This one, no.
Tuna watu wengi tuko nao karibu,
Well, many people close to us, but they don't know the position that God has established us.
lakini hawajajua nafasi Mungu alizotuweka. Hawa wote ni mifano ya watu waliokuwa karibu na watumishi wa Mungu,
These are examples of people who have been close to ministers of God, but their lives Were miserable.
lakini maisha yao yalikuwa kwenye aibu. Huyu mama namshangaaga sana.
This woman, I was surprised with this woman.
Hivi ulikuwa unatumikieje neema usioiamini?
How do you save the grace that you never trusted?
Usiona inaweza kukusaidia?
That you see it could not help you.
Maana mtu wa Mungu alipomwambia ya kwamba mwakani majira kama hayo utakuwa na uzao, anamwambia la hasha bwana wangu, usimwambie uongo mtumishi wako.
Because the man of God said that this time next year shall have a child. He says, no, thank you. Don't lie to a servant.
Anawezaje kusema maneno kama haya?
How can she say these words?
Tunao watu wengi wanakuja kanisani, tunao watu wengi wanatoa na sadaka, wananyenyekea kwenye madhabahu ya Mungu, lakini hawajajua nafasi za watumishi wa Mungu.
When many people come to church, people give their offering. They humble the altar of God, but they don't know the position of the ministers of God.
Angalia mama anachosema.
See what this woman is saying.
Akasema panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana.
He said, this time next year you shall embrace a child. You shall embrace a child.
Utakumbatia mwana. Kila siku nabii alikuwa anapita hapo.
Every day the prophet is passing there.
Akasema la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
He says, no, my Lord, you are the man of God. Don't tell your servant to lie.
Kwa nini anasema haya maneno?
Why she said these words?
Kumbuka huyu ndio mama aliyekuwa anapika kila siku mbele ya mtumishi wa Mungu.
Remember, this is the woman who cooked for the minister of God.
Huyu ndio mama ambaye amemshawishi mume wake wajenge kibanda, nyumba, ili mtumishi wa Mungu akipita hapo alale.
This is the woman who advised the husband to create a room for the minister of God.
Kumbe watu wanaweza wakafanya hivyo vyote, lakini bado hawajajua.
So people can do all this, but still they don't know.
Hey!
Hey,
Mwana wa nabii alikuwa yuko tayari kufua nguo zote za nabii,
the son of the prophet was ready to wash all the clothes of the prophet.
yuko tayari atumwe popote,
He was ready to be sent anywhere, but did not know the position of the minister of God.
lakini bado hajajua nafasi ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo alikufa kwenye madeni.
So she died in debt.
Huyu mama tunamuona na yeye anaambiwa unabii wa kweli, lakini anasema la hasha, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie uongo.
But see this woman again. She's given a true prophecy. But says, no, my Lord, you are the man of God. Don't lie to me.
Kumbe inawezekana ukaitumikia neema usiyoiamini.
So it's possible to serve the grace you don't trust.
It is possible you can save the grace that you don't believe.
Inawezekana kabisa. Unaweza kutumikia neema ambayo huiamini.
Ai mosina makonia. Mungu akusaidie usipoteze muda namna hiyo.
God help you not waste your time like this.
Nasema Mungu akusaidie usipoteze muda namna hiyo.
God help you don't waste your time like this.
Na leo Bwana akaseme neno juu ya maisha yako.
Today God speak a word about your life.
Ei boshanda rabaka.
Amen.
Biblia inasema katika Nyakati wa Pili 20:20 anasema muaminini Mungu ndipo mtakapo thibitika, lakini waaminini watumishi wake manabii, ndipo mtakapofanikiwa.
The Bible says in the book of Chronicles, second book of Chronicles, believe God, and then you can be manifested. But also believe his servants, the prophets, them shall succeed.
Tafsiri yake ni nini?
What it means?
Kuna uhusiano wa umaskini, maisha ya chini, maisha ya aibu, maisha ya fedhea na kutokujua nafasi ya mtu wa Mungu.
There is a relationship between poverty, the life of poverty, the life of disgrace, the life of disgrace, and not knowing the position of the man of God.
Jesus.
Jesus.
Hebu ashumu huyu jamaa kila siku,
Fikiria. Imagine this man every day, my Jesus,
Yesu wangu, anamtumikia mtu wa Mungu usiku na mchana,
is serving the man of God day and night.
lakini hakujua kama anaweza kubadilisha historia yake akafa kwenye madeni.
But he did not know the man of God could change the history of his life.
Huyu mama anasumbuka, anapika vitumbua.
This woman disturbed cooking vitumbua.
Mungu akuepushe mwanangu.
God save you, my son.
Anapika vitumbua, anapika chapati, anatumika kwa mtumishi wa Mungu, vyakula vyote anavitandaza wanakula, lakini kwenye mawazo yake anaona kabisa huyu hawezi kunisaidia mimi, acha tu nimtumikie Bwana, lakini sijalitegemea neno.
Is preparing vitumbua and chapati, and is using the minister of God, food and everything. But in your mind, he thinks, he cannot help me.
Siku neno lilivyoachiliwa anasema la.
Let me serve him. But when the word was released, she says, no.
Ukijua hii ninayokuambia,
If you know what I'm telling you,
maisha yako lazima yabadilike.
your life must change.
I'm telling you.
Nakwambia,
Bwana ameniambia kuna kiwango kikubwa kanisa la Mungu
God has said there is a great extent the church of God has not crossed yet because they don't know the position of the ministers of God.
halijavuka kwa sababu hawajajua nafasi ya watumishi wa Mungu. Hawajajua nafasi ya watu waliosimamishwa mbele yao.
They have not known the position of people who are established before them.
Na kuna uhusiano mkubwa wa umaskini.
And there is a great relationship between the poverty.
Yaani moja kati ya kitu nimekuja kutangaza hapa, kanisa hili halitakuwa na maskini.
One of the things I've come to announce here, this says there shall be no poor people.
Ukielewa hichi ninachokuambia, Mungu atafungua uchumi wako, atafungua maisha yako.
If you understand this, God will open up your economy in your life.
Hakuna uhusiano kati ya wokovu na umaskini.
There is no relationship between salvation and poverty.
Tena zaidi ya yote, wokovu umetusababisha tukawa warithi.
And above all, salvation has made us heirs.
Halituokoa, akatuhamisha katika ulimwengu wa roho, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
He saved us and he conveyed us in the spiritual realm and he got us in the kingdom of his love.
Na kama tu wana basi tu warithi, tu warithi pamoja naye, si tu wa mambo ya rohoni.
And if you are children, then we are heirs. We are heirs with Christ. Not only spiritual things.
Petro akajibiwa akasema, utapata mara 100 duniani.
Peter was answered and said, you shall receive hundredfold on earth.
Injili ya kweli ya Yesu lazima iwe injili ya usawa.
The gospel of Jesus must be balanced.
Moja izungumzie uzima wa milele, lakini pili izungumzie uhakika wa maisha ya watu chini ya jua.
It must talk about everlasting life, but second, it must talk about the assurance of life of people under the sun.
Nimekutana na watu wanavaa vilemba,
I've come across people who are putting on head wrappers.
hawajaolewa, hawajaoa,
They are not married. They are single.
hawana mpango wowote hata watoto kwenda shule.
They have not having any plan to take children to school.
That is a fake.
Hiyo ni fake. Batili. Bandia.
Andara bakoshinda. Hivi vitu vinatisha sana.
These things are so strange.
Kuna watu wengi miujiza yenu imepelea,
Some of your miracles are not there.
haijatokea mpaka leo.
Your miracles have not come to pass because you don't know.
Ni kwa sababu hamjajua. You are very close with the man of God.
Upo karibu sana na mtumishi wa Mungu kila wakati.
Every time. Kama sio hapa huko kanisani kwenu.
If not here, your church.
Na mbaya zaidi, sisi watumishi wa Mungu tumeshindwa kuonyesha mipaka kati ya washirika na sisi.
And worse still, the ministers of God have failed to show boundaries between we and the members.
Tumefanya washirika wakatuzoea.
We've made members of the churches to be familiar to us.
Moja kati ya kitu Mungu alinionya mwanzoni sana wa huduma hii
Among the things that God warned me at the infancy of this ministry is not to be familiar with the members of the church completely, completely, completely,
ni kutokuwa na mazoea na washirika. Kabisa. Kabisa. Yaani kabisa. Kuwa mazoea.
to have that familiarity.
Ukiwa na mazoea na mshirika utasema neno atalichukulia mzaha.
If you're familiar with the members who speak your word, they'll take it lightly.
Utaona kawaida tu.
So take it for granted.
Na matokeo yake ni nini?
And what is the result?
Hawezi kufanikiwa.
You cannot succeed.